Tukiachana na taarifa yake Kisewa Emory, kwingineko ni kwamba waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua amekashifu maandamano yaliyoongozwa jana na kizazi cha Z jijini Nairobi, akidai hawana uelewaji mzuri wa mswada huo wa fedha. Mutua akisema kuna njia mbadala ya kuwasilisha maoni yao. Aidha, baadhi ya wabunge hii leo wakijadili mswada huo katika bunge la kitaifa waliibua hisia kinzani kuhusu maandamano, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival.
In Kenya you'll be heard. And if you saw, even though the police were behaving, they were not even, they were very, very, you know, they were not beating our young people. I saw quite a number of young, beautiful young girls demonstrating. Some were arrested because they were not obeying where they were told to be. At the same time, they were trying to cause some kind of chaos, kidogo kidogo.
Rachel Nyamai ni miongoni mwa wabunge waliokuwa na maoni tofauti na wabunge wengine kuhusiana na maandamano yaliyoendelezwa na kizazi cha G almaarufu Gen Z hapo jana.
The girl told me that she was not in the street concerning the bill, that she was doing TikTok, Honorable Speaker, and she was swinging.
Walakini hisia kinzani zilizagaa na kusambaa ndani ya majengo ya bunge la kitaifa kuhusiana na maandamano hayo.
Order. Order.
If I think that somebody
Mheshimiwa Spika, Wakenya wamemakinika, ukiwaona wanaingia barabarani wenyewe bila baba, jua kuna shida.
Mheshimiwa Spika, kwanza niwapatie kongole wa Kenya kwa kusimama kidete na kuweka kilio cha haki katika mswada huu wa fedha.
Raises the issue. Who advises this government? Who are the real advisors? In terms of economics, in terms of finance management, leave alone politics. Politics we can deal with later. But who advises this government? Because it seems to make mistake after mistake, mistake after mistake, mistake after mistake.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akishikilia kauli sawia ya kufedhehesha juhudi za Gen Z kukashifu mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025.
Therefore, Honorable Speaker, I want to speak to the young people in the streets. The young people, Honorable Speaker, who have been mobilized in colleges and universities around our country to send members messages of rejecting this finance bill. This finance bill is about protecting yourselves as our children.
Ruga Ival, TV.